Yetu imefana kwa maana ya kwamba lile swala ambalo tumelifuatilia la usalama na afya pahala pa kazi, kwa kweli hapa tumejionea wenyewe. Naamini na waheshimiwa wabunge mtaniunga mkono kwamba hakika wamejiandaa vizuri, na ndio maana hiki kiwanda ninaona kikadumu miaka 60 kama mlivyotuambia. Kwa hakika mnajitahidi sana, na hasa tumepata mengine kuonekana kwamba pato la taifa ndio linazidi kutokana na sisi hapa TCC, lakini na wateja wako wengi mpaka sehemu nyingine za bara la Afrika, sio Tanzania tu, na naamini kwamba viwango vyetu vikiwa vizuri zaidi hata nje ya bara la Afrika tunaweza kutoka tukiwa tutaenda vizuri zaidi.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo sisi kama kamati ambayo tunasimamia ofisi ya Waziri Mkuu tumefurahi sana, tumefarijika kuona hii hali inaendelea kuwa nzuri, na naamini kwamba hata viwango vyetu havitoathiri afya sana za wananchi wetu kabisa, nategemea hivyo.
Yes, asante sana. Asante mheshimiwa. Asante sana. Asante sana. Tunalizingatia, tunalizingatia.
Kwa hiyo asante sana.
Sisi kama serikali, lakini tuna wadau washiriki katika kuleta maendeleo na kujenga taifa, taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali. Tunaweza kuwa tunajifungia ndani na kutengeneza hiyo mipango, kama ni mpango wa muda mrefu wa miaka 5, mpango wa mwaka mmoja mmoja, lakini tunategemea sana sana ushauri kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, na tunaamini kwamba ushauri kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, mnatuletea ushauri kutoka kwa Watanzania wote. Nyie ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa na ziara za namna hii, na hasa kwenye kamati yenu ya Katiba na Sheria, kila siku huwa tunategemea kujifunza jambo jipya na recommendation mpya kutoka kwa Watanzania kupitia kwenu ninyi wabunge ambao ni wawakilishi wa Tanzania.
Yeah, for sure.
Sasa mmejionea, mara nyingi tulikuwa tunakuja na OSHA, tunawapa taarifa ya utendaji kazi wa OSHA, lakini leo mmepata fursa ya kuthibitisha kweli ni short notice tumeileta hapa, vinginevyo mngekuta hapa mazingira yako shagalabagala, labda wanahangaika kutengeneza mazingira ya usalama na afya kwa wafanyakazi, lakini mmekuta mazingira naturally yanaonyesha kwamba hizo precautions zote za kuwalinda wafanyakazi zipo.
Kwa kweli wamejionea namna gani ambavyo OSHA imejipanga kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi, lakini sio kulinda tu nguvu kazi. OSHA imejipanga namna gani ya kulinda uwekezaji. Katika taarifa zilizotolewa mmeona jinsi ambavyo sigara inafanya vizuri, lakini kampuni ya sigara kufanya vizuri ni pamoja na mchango wa OSHA na ushauri wa OSHA na ukaguzi kuhakikisha kwamba wanalinda rasilimali watu, wanalinda rasilimali mitambo, na ndio maana mnaona tu sio kwamba taasisi inaenda vizuri, hata ukiangalia katika soko la mtaji kampuni ya sigara ndio ambayo ina shares zenye thamani kubwa sana ukilinganisha na makampuni mengine. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa sana wa OSHA, na tunaomba pia na tunaomba taasisi zingine na zenyewe zihakikishe zinawekeza katika mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi ili kumlinda mfanyakazi, lakini kulinda ule uwekezaji ambao uko pale. Kwa kweli waheshimiwa wabunge wamefarijika sana na wamekiri kwamba kile ambacho walikuwa wanakiona kwenye makaratasi sio ukweli. Ni kwamba hali ya usalama na afya mahala pa kazi inazidi kuimarika, hasa katika uwekezaji mkubwa kama huu. Na hii maana yake ni kwamba tunapokuwa na mifumo mizuri ndani ya nchi ya kusimamia usalama na afya, maana yake ni kwamba tunavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza, kwa sababu kuna mifumo ambayo inamsaidia kuongeza thamani ya bidhaa zake.
Chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.